Nashukuru mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Karatu, swali namba 168 ipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Awack, mbunge wa jimbo la Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maji inayolenga kuboresha huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa Karatu mjini. Katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 24/25 hadi sasa, jumla ya shilingi bilioni 1.742 zimetolewa kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Karatu KARUWASA, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya serikali ya kuboresha huduma ya maji katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizo zimewezesha kukamilisha utekelezaji wa miradi ya maji Ayarabe, Bwawani namba 3 sambamba na uchimbaji wa visima vitatu vya Endoro, Maliasili pamoja na Tom 3 ambapo kwa pamoja vina uwezo wa kuzalisha maji lita 200,000 kwa saa. Vile vile serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kuboresha huduma ya maji Karatu mjini wenye thamani ya shilingi milioni 864,822,827. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutoa kipaumbele cha kupeleka fedha za utekelezaji wa miradi katika jimbo la Karatu kadri fedha zitakavyopatikana ili kuhakikisha miradi inayoendelea inakamilika.
Mheshimiwa Daniel Lemai. Waheshimiwa wabunge, zimeni visemeo vyenu ili tuweze kuwasiliana.
Nashukuru mwenyekiti kwa nafasi ya swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa upatikanaji wa maji katika mji wa Karatu ni asilimia 52, na tunashukuru serikali imechimba visima vinne katika mji wa Karatu, na visima hivyo vinne ili sikamilike vinahitaji bilioni 2.7. Lini serikali itatoa bilioni 2.7 ili wananchi wa mji wa Karatu waweze kupata maji katika mji wa Karatu? Swali la pili la nyongeza. Kwa kuwa kuna mto Endoro katikati wa mji wa Karatu ambao unatiririsha maji kutoka mlima Ngorongoro. Je, ni lini serikali itaweka mpango wa kujenga bwawa ili kuongeza uhitaji wa maji katika mji wa Karatu na ili mto ikawa sehemu ya chanzo ya kuongeza maji katika mji wa Karatu?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake muhimu ya nyongeza yanayogusa mahitaji ya moja kwa moja ya wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swali la kwanza, serikali imetenga kiasi cha bilioni 2.7 katika bajeti ya 26/27 ili kuhakikisha tunaenda kujenga miundombinu inayotokana na visima vile vitatu ambavyo vimeshachimbwa tayari na vina uwezo wa kutoa lita 200,000 kwa saa. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, tayari serikali imeshaanza kuchukua hatua katika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la pili, katika mji wa Karatu tunalo bwawa ambalo linatoa huduma maji safi kwa wananchi wa Karatu mjini pale, lakini pia kulingana na jiografia ya Karatu kuna kipindi cha masika maji huwa yanaporomoka kutoka kwenye milima ya Ngorongoro kule na hifadhi ya Ngorongoro na hatimaye kuchafua miundombinu na kuharibu bwawa lile ambalo linatoa huduma ya maji safi na salama. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilitoa fedha kiasi cha milioni 600 kwenda kujenga mitaro ambayo itazuia maji yanayoshuka ili yasiende kwenye bwawa linalotumika kwa matumizi ya maji kwa wananchi. Lakini pia tunao mpango mkakati wa miaka 5 ambapo tutaenda kujenga bwawa katika mto, kuna mto unaitwa mto Endoro, ambapo tutakapojenga lile bwawa litasaidia Kuyachukua yale maji, kuyateka yale maji ili kuzuia mafuriko moja, lakini pia tutayatumia kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa mji wa Karatu kwa sababu ni maji mazuri kabisa, lakini pia kwa jiografia yake itatusaidia kuyatumia bila kuwa na gharama ya kuweka pampu kwa sababu yatakuwa yanashuka kwa gravity. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Bulaya, jiandae Mheshimiwa Jason Rweikiza na Mheshimiwa Amina Mkumba, maswali mafupi ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, nami niulize swali dogo la niongeza. Kata ya Mchalo kwenye kijiji cha Kisangwa, bunge lililopita tulienda kuzindua mradi wa maji. Hivi ninavyozungumza mradi umesimama kwa sababu bado hamjapeleka pesa zaidi ya milioni 700, na ule mradi ukikamilika maji yale yataenda mpaka kwenye chuo cha Kisangwa. Wananchi ambao wanafunzi wanapata adha sana ya shida ya maji. Ni lini mtapeleka pesa ili mradi huo ukamilike, wanachuo wanufaike na maji na wananchi wangu wa jimbo la Bunda mjini kwenye kata ya Mchalo?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza, swali muhimu sana kwa wananchi wa Bunda mjini, kwa sababu sauti yao imesikika na serikali inatambua kwamba ni kweli kumekuwepo na changamoto ya ucheleweshaji wa malipo, lakini nimtoe hofu serikali baada ya kufanya uhakiki wa madai ya hati ambazo zimewasilishwa, sasa tumeanza kulipa awamu kwa awamu ili kuhakikisha kwamba madeni ambayo wakandarasi wanadai basi yaweze kuanza kulipwa na kumalizika na wao waweze kumalizia miradi yote nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jason Rweikiza. Waheshimiwa, zimeni visemeo vyenu jamani, aweze kupata kuongea Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri, nina mradi wa maji wa Maruku Kemondo, Kemondo Maruku, mradi wa maji Kemondo Maruku.
Sasa naweza kwenda kunywa.
Leo ni mwaka wa 6 tangu umeanza kujengwa, hatujapata maji, na kuna shida kubwa sana ya maji vijiji vya Maruku na Kanyangereko, hata baadhi ya vijiji vya Kemondo havina maji. Mwaka wa 6. Ni nini mpango wa serikali kuhusu mradi huo?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Wakili Msomi Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa tunayo changamoto ya maji katika eneo la Kemondo ambapo mradi huu mkubwa ulikuwa ni ahadi ya viongozi wa kitaifa, lakini pamoja na ahadi hiyo mradi huo tayari ulikuwa umeshaanza na fedha tayari zimeshapelekwa na utekelezaji ukaanza. Tunatambua kwamba mradi hujakamilika. Nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi yote, na huu mradi wa Mbaruku tutaupatia kipaumbele kuhakikisha kwamba katika mwaka huu wa fedha unaenda kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Amina Mkumba.
Kwa kuwa kuna mradi wa maji Mchungu katika jimbo la Kibiti kata ya Mwambao, na mradi huu unatoa maji yenye chumvi nyingi sana. Swali, serikali ina mpango gani wa kufunga mtambo desalination plants ili watu waweze kupata maji yenye masafi na salama? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia na kubaini changamoto ambao wananchi wanapitia katika kutumia maji ambayo yana chumvi. Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba na kwa mujibu wa sera yetu ya maji ya mwaka 2002 toleo mwaka 2025 Tunatakiwa kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi na salama. Kwa muktadha huo, ninatumia fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Maji kuelekeza wataalamu wetu waende wakafanye tathmini kwanza kama inawezekana kuyatibu yale maji na kuwezekana kunyweka bila kuwa na changamoto ya chumvi, ama kama maji hayo chumvi yake ina concentration kubwa ambapo haiwezekani, basi tutafute chanzo kingine ambacho wananchi tukachimbe kisima ili kuhakikisha kwamba tunawafikishia huduma ya maji yaliyo safi na salama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Lazaro Komba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali dogo la nyongeza katika eneo hili la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru serikali inafanya kazi kubwa katika sekta hii hasa katika jimbo la Peramiho, lakini tuna vijiji sita mpaka sasa hakuna huduma ya maji. Je, ni lini serikali itapeleka huduma hii ya maji katika hivi vijiji hivi sita ambavyo vimebaki?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Peramiho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa tunavyo vijiji takriban 1575 ambavyo havijapata miundombinu rasmi ya utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Nimtoe hofu, tunao mpango mkakati ndani ya kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba, na serikali imejipanga awamu kwa awamu, tutaenda kuhakikisha kwamba vijiji vyote 1575 vinapata huduma ya maji safi na salama. Lakini nimtoe hofu kwa kuanzia bajeti hii katika vijiji hivyo sita, baadhi ya vijiji naomba tukitoka hapa Mheshimiwa mbunge tukutane ili angalau baadhi ya vijiji tuviingize kwenye bajeti ili tuanze hatua mojawapo ya kuanza kuchukua ya kuanza kutatua changamoto ya maji katika vijiji hivyo sita vya Mheshimiwa mbunge, na nimpongeze sana kwa kuchaguliwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru Dayosisi ya Kusini Kati kwa sababu imekuwa ikisupport sana miradi ya maji wilaya ya Makete. Lakini tuna mradi wa maji wa Mang'oto Lupalilo Tandala. Ni mradi wa maji ambao tuliandika andiko tukaleta wizarani, hatujapata majibu hadi leo. Ni lini serikali itawajibu wananchi kuhusu mradi huu mkubwa utakaosaidia kata ya Mang'oto, kata ya Tandala na kata ya Lupalilo?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua na tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kusimamia na kuandika andiko lenye kutoa uelekeo wa nini kifanyike ndani ya Makete. Nimtoe hofu, kuanzia leo nitafuatilia kuhusu andiko hilo nijue limefikia hatua gani, na tutampa mrejesho Mheshimiwa mbunge ili kujua wananchi wake wanaweza wakatatuliwa changamoto yao kwa uharaka zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zainab Kawawa, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mradi wa bwawa la Mto Rufiji ni lini serikali itaanza ujenzi wake? Kwa kuwa tumesubiri kwa muda mrefu ahadi hiyo mpaka sasa hatujaona utekelezaji wake. Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya vyanzo vya uhakika ambavyo tunavitegemea ni bonde la Mto Rufiji, na bonde la Mto Rufiji litatatua changamoto kwa ukubwa wake katika utoaji wa huduma katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Lakini vile vile tunatamani baada ya kuchukua haya maji kuyapeleka Dar es Salaam, tuyachukue pia tuyapeleke mikoa ya Lindi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali imeshaanza utaratibu, mchakato wa kumpata mtaalamu mshauri ili aanze kufanya upembuzi yakinifu, na baada ya hapo tuweze kufanya usanifu wa kina, tuweze kupata gharama ya utekelezaji wa mradi huo. Tukishapata gharama ndipo sasa serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi huo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea sasa na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Lutengano George.